Tunahitaji kupata mtoto, tunatengeneza planning yetu nyingine ndani ya kipindi kadhaa, basi tutapata huyo mtoto. It's very possible. Wala ina haja ya kujidisappoint mwenyewe.
Lakini kusema kweli nimejisikia vibaya, sweetheart. Mimi najua sasa hivi nimeshakuwa mjamzito nianze kukusumbua muda.
Na kuona kabisa. Okay, give me your hand. Naelewa ni shauku ya kila mke anapoingia katika nyumba, siku moja naye aje kuitwa mama, kama ilivyokuwa ya mume akishaingia pia kwenye ndoa, siku moja aje kuitwa baba. Na kuna energy kubwa anapopatikana mtoto kwenye familia, na kuna experience ya kipekee sana mkiwa na mtoto ndani ya ndoa. You just imagine, sasa tuko wenyewe hapa, kwa roho zetu nyingi huwa tunakoroshana wenyewe, tunarekebishana. And sometimes tunaweza tukakaa hivi, vijumba likawa liko kimya linatuangalia tu. Lakini vuta picha, tungekuwa na katoto ketu hapa saizi, kangekuwa kamekaa pale kwenye kochi, kanapanda panda, kanadandia dandia hivi, unakazuia, unakapiga, tulia huko, kanatoka kanakimbilia kwenye TV, kanadandia speaker pale, unakashika, unakapiga, kanarudi huku, kanapenya, kanadumkia huko, unakakamata, unakapakata, unakachapa, kanalia kidogo, kanakuita mama, mama, baba kanipiga. How do you feel? Experience nzuri, nyumba inachangamka. Kwa hiyo don't worry about that, kila kitu kipo ndani ya mikono yetu. And I promise, pinga. Kish. Mwezi huu, narudia tena, kuanzia mwezi huu ni mwendo wa kuchoma ndani mpaka kieleweke.
Ngoja nikate.
So umemtaka, utampata.
Sawa.
Nice. Sasa nilikuwa na check mara moja hii program hapa. Nafikiri ikiisha muda sio mrefu nitaenda kazini. By the way, nafikiri leo nitawahi kurudi.
Utanikuta mimi hata sijisikii kwenda kazini tena.
Hapana. Usifanye kazi kwa sababu tu ya mood na mazoea. Sawa? Hakuna hiyo tabia. Inuka, tena ukajiandae, wash your body, unakwenda kazini.
Ah, sweetheart bwana.
No.